Mambo, leo ningependa tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mentor ambaye atakuongoza. Kwanza nitoe tofauti, kuna tofauti kati ya mentor na coach. Mentor ni yule mtu ambaye anafanya kitu kama unachokifanya wewe au ambacho unatamani kukifanya wewe, lakini amekuzidi miaka. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, ana uzoefu mrefu mkubwa kwenye hilo eneo unalofanya. Kwa mfano kama ni mwandishi wa habari, wewe ndio unaanza, yeye ana miaka 5, 10 zaidi yako. Kama ni kwenye benki, ana uzoefu mkubwa zaidi yako. Kama ni kwenye hiyo ofisi unaofanya, ana uzoefu mkubwa juu yako. Kama ni mfanyabiashara, ana uzoefu mkubwa juu yako. Huyo ndo anaweza kufaa kuwa mentor. Coach ni mtu mwingine tofauti, si lazima afanye kile kitu unachokifanya, lakini ni muhimu awe na mafunzo. Maana kuwa coach watu wanatoa mpaka certificate, certified coach. Huyo ndo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuwa coach wako, lakini mtu yoyote anaweza kuwa mentor wako kwenye eneo lako. Sasa jambo la kwanza kabla sijakueleza umuhimu wa kuwa na mentor ni nini, unachotakiwa kuangalia kabla hujasema kwamba mentor atanisaidia kwenye 1 2 3, unatakiwa mentor unayemchagua awe na muda. Kikubwa sana ni muda. Unaweza kumchagua mtu ambaye amekuzidi miaka 10, 15, labda ni mhariri yuko busy, labda wana gazeti lina production, yeye ndio yupo kwenye producer, hana muda na wewe. Hana muda. Sio kwamba hapendi kukusaidia, lakini hana muda. Sasa je, huyu ana umuhimu gani? Hana umuhimu sana na wewe, kwa sababu wewe unataka mtu ambaye anaweza kukuongoza in a day to day business, labda unataka kufanya vitu, labda una plan yako ya mwaka mmoja, miaka 3, miaka 5. Kwa hiyo ni vizuri huyu mentor atakuongoza kwenye kufikia hiyo roadmap yako ya kwenda kufikia kule unapofikia. Mfano, wewe ni mwandishi wa habari ambaye unaanza, ungependa kufanya kazi kimataifa, mentor wako unamuomba, anakuwa ni Silvia Mwehozi, labda yeye anafanya kazi DW nchini Ujerumani. Kwa hiyo naomba uwe mentor wangu ili uweze kuniongoza kwenye mipango yangu, labda mimi mipango yangu labda ni miaka 10 kutoka sasa niwe mwandishi wa habari wa kimataifa, niwe ndani ya nchi au nje ya nchi, vyovyote vile unataka. Kwa hiyo naangalia, je, Silvia ana muda? Akiwa na muda ndio mkiweza kupanga, hiyo ndio inafaa. Sasa faida za kuwa na mentor nini? Kwanza, yeye amepita huko unakopita kwa muda mrefu, kwa hiyo kuna mambo mengi anaweza akakusaidia ili uweze kupunguza yale makosa ambayo ungeweza kupitia. Kingine ni kwamba yeye ana kwenye huko alikopitia amekutana na watu wengi, kwa hiyo anaweza kuwa na connection na watu wengi, kwa hiyo anaweza akakusaidia wewe kwenye connection mbalimbali. Kwa mfano, labda unataka kuwa mwandishi wa habari ya kimataifa, labda anaanza kukuambia hebu anza kuchangia kuandika kwenye magazeti au mitandao ya kimataifa. Kwa hiyo sasa wewe utaipataje hiyo mitandao? Atakuelekeza labda kuna huu na huu na huu, labda bure au unalipwa. Kwa hiyo hizo ndio faida za kuwa naye. Kingine ni nini? Kingine ni kwamba wewe unavoshare naye kwenye hiyo roadmap na nini, anaweza pia akakupa ushauri ambao ukakusaidia wewe kupunguza, hata kama yeye alitumia miaka 7 akakusaidia wewe kupunguza ukatumia miaka 2 au 3. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nikusisitize ni kwamba kadri unavyoenda, sio mentor atakuwa tu huyo huyo mmoja, kwa sababu umesema wewe mentor wako ni Silvia, basi ndio unaenda na Silvia huyo. No, no, no. Unafika kuna stage unaenda na mwingine, kwamba Silvia amenifikisha hapa, mimi nataka niendelee huku, kwa hiyo natafuta na mentor mwingine. Ni kama shule, kwamba sio kwamba mwalimu wako wa shule ya msingi ni mbaya, lakini umeshamaliza shule ya msingi, unaenda shule ya sekondari, unakutana na mwalimu mwingine wa shule ya sekondari anakuongoza. Unafika chuo kikuu, sio kama mwalimu wa shule ya sekondari ni mbaya, hapana, lakini umeshavuka ile ngazi, unaenda chuo kikuu, na hivyo hivyo chuo kikuu. Na ndio hivyo hivyo kwenye mentorship, kwamba mtu akikusaidia hapa mpaka hapa, ukishafika pale unatakiwa sasa ufungue mawazo yako, uende mbali zaidi kutafuta mentor mwingine wa kuweza kukufikisha kule kwenye maono, kwa sababu yule atakusaidia tu mpaka pale, ila mwenye maono ya nini unataka kufanya ni wewe, na wewe ndio unajua nini unataka kufanya. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mentor, tafuta mentor, kuwa na mentor mwenye muda akusaidie, na uwe una malengo yako, unataka nini, ni unamuomba kabisa, naomba uwe mentor wangu. Kuna wengine wanabahatika kwamba kuna programu wanazoshiriki, wanakuwa hizo programu zinawapa mentor au mentor wanakuwa wanalipwa. Kwa hiyo labda kuna ile kipindi labda ndani ya mwaka mmoja wakati upo kwenye hiyo program, unakuwa na huyo mentor. Baada ya hapo unaweza ukamuomba awe mentor yako au asiwe mentor yako, na anaweza akakubalia au akakukatalia. Kwa nini? Kwa sababu Yeye anakuwa analipwa, kwa hiyo labda ni mwaka mmoja. Kwa mfano kama labda zamani TMF ilikuwa inalipa mwaka mmoja mentor. Baada ya hapo anaanza kukatalia. Kwa nini? Kwa sababu kama atasaini mkataba mwingine na shirika hilo hilo aendelee, ina maana atakuwa na watu wengine anawamenta. Kwa hiyo hatakuwa na muda. Kumbuka huyu mtu tayari ana shughuli zake anafanya, ana familia yake, ana vitu mbalimbali. Kwa hiyo si lazima akukubalie, na unatakiwa uelewe hilo kwamba labda yeye anakuwa mentor kwa kulipwa. Kwa hiyo sasa akikukubalia wewe, ina maana anaweza akawapunja wale wengine muda ambao kitu ambacho ni nini, ni kama kazi yake ya pembeni. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu hii leo. Hakikisha una mentor, tafuta mentor, mfanyie usaili kwa watu wawili watatu mentor anayetaka kuwa naye, uone je anakufaa na umuombe akusimamie, kwa sababu mentor ni watu wazuri sana, wanakusaidia, wanakushika mkono, unasogea. Ukiwa na mentor unasogea, hata kama una akili kiasi gani, hata kama unafanya vizuri kiasi gani, ukiwa na mentor utasogea kwa haraka zaidi. Shukrani.